Naitwa Zena Sambala, mratibu msaidizi wa huduma za chanjo Halmashauri ya Jiji la Mbeya. Nimefurahi kupata hii nafasi. Kama ulivyosema, kesho tunaanza kampeni ya polio awamu ya pili. Tulifanya awamu ya kwanza mwezi uliopita na tunatarajia kuanza kesho awamu ya pili ambayo tutafanya kwa siku 4, itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 5. Tunafanya kampeni hii, lengo ni kuhakikisha kwa watoto ambao tumewafikia kwa awamu ya kwanza tunawafikia tena kwa awamu ya pili ili waweze kupata kinga kamili dhidi ya ugonjwa wa polio. Na tumetekeleza hili kwa sababu mkoa wa jirani Rukwa na mtoto aligundulika na polio, na kwa sababu ya mwingiliano wa mikoa hii toka Rukwa, Mbeya, Mbeya ni center, kwa tayari na sisi tulikuwa katika mikoa ambayo iko hatarishi kupata ugonjwa wa polio. Kwa tulitekeleza awamu ya kwanza, tunatekeleza awamu ya pili na tunahakikisha tutawafikia watoto zaidi ya 168,630 wote watakuwa wamepata chanjo, na lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa kizazi hiki kinakuwa kimekingwa dhidi ya ugonjwa wa polio. Na wengi wanajiuliza kwa nini awamu ya pili. Ili mtoto awe amekingwa vizuri lazima apate chanjo awamu ya kwanza na apate na awamu ya pili, atakuwa amepata kinga kamili. Okay. Kwa wito wetu mkubwa ni kwamba tunazidi kuomba wananchi kwa namna mbalimbali wataposikia tangazo hili wasisite kuwapeleka watoto kupata chanjo. Chanjo hizi zitatolewa sehemu mbalimbali. Tutatoa kwenye vituo vya kutolea huduma, stendi za mabasi, kwenye masoko, kwenye mikusanyiko mbalimbali. Lakini pia tutapita nyumba kwa nyumba. Tuna kundi kubwa ambalo limeandaliwa, watendakazi wapo, kuna wachanjaji, wahamasishaji na pia kuna watunza takwimu. Kwa hiyo watakuwa wanatembea timu ya watu watatu, wanahakikisha wanafika na kuwachanja watoto. Lakini kuna kitu kingine pia kinafanyika, tunaweka alama kwenye zile nyumba ambazo tumezifikia. Haijalishi nyumba ina mtoto au haina mtoto, zote tutaweka alama. Kwa wito wetu ni kuomba kama tulivyoshirikiana awamu ya kwanza, tunaanza awamu ya pili, tunaomba jamii kwa pamoja tushirikiane ili tuweze kuwafikia watoto na tuwakinge vizuri dhidi ya ugonjwa wa polio. Polio ni ugonjwa ambao ni hatarishi, unasababisha ulemavu, na mbaya zaidi mtoto akishakuwa mlemavu hakuna matibabu ya ugonjwa wa polio. Kwa hiyo tunachokifanya kikubwa ni kukinga watoto wasipate ugonjwa wa polio. Na walengwa ni kina nani sasa? Tutafikia watoto wote chini ya miaka 8. Kwa tutaenda mashuleni kuanzia darasa la pili, la kwanza, chekechea tutawafikia, lakini kwenye nasari, vichekechea pia tutawafikia. Kwa hiyo hili ndio kundi ambalo tunaenda kulitafuta na kuhakikisha kuwa linapata chanjo. Chanjo hizi ni salama kabisa, hazina tatizo lolote, ni salama kwa matumizi ya watoto na ni chanjo ambazo zinafanana na chanjo zingine ambazo tunawapatia watoto. Asante.